Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Tuna analyze, tunachambua, tunaeleza. Hehe. Kitu nataka kuongea hapa. Kwanza Citizen amepost hiyo kitu. Na vile Ruto anatetea hiyo mambo yake ya housing, housing was 3% adapting ambao anaongeza 3% ushuru ya housing. Ndio nataka kuambia uwizi ambao iko kwa hii serikali, uwizi ambao unafanyika kwa hii serikali, na uwizi ambao unaendelea kufanyika kwa serikali. Hawa wanatuambia hawana pesa na wana donate pesa kila siku kila siku. Wamedonate pesa all the 300 million Ruto amedonate juzi kwa shule, ambao pesa anaweza jenga State House tatu ya wapi? Ya Tanzania. Kama Tanzania wamejenga State House yao ya 175 million only. Hey, hawa watu ni wawizi. Si ulichagua, ulisema kabila mbili ambao wamekatwa hao ndio wanajua kuongoza. Wale kabila wako na pipe juu kuongoza, wale kabila hawajakatwa juu kuongoza. Si tuambie hivyo. Wanaibanga left na right. Na mimi naambianga kila siku, hakuna siku Kenya inaweza change kama Kikuyu Wakale watakuwa wanaongoza Kenya. Hakuna, kwa sababu wanafuata system zile babu zao waliweka, vile watu wao waliweka pale. Upende usipende, hakuna kitu. Lakini ukileta mtu mpya kwa that management, ata manage Makenya mzuri sana. Haya, twende kwa hii mambo ya housing. Anasema hivi, Citizen TV anasema hivi, the President William Ruto defend the 3% housing levy, saying it is the collection business of all Kenyans. Okay, hii inataka kuwafundisha bila ukora ambao iko na Ruto hapa. Ruto anasema hii 3% si tax, hii 3% ni pesa yako. Na hii pesa yako unaseviwa ni nyumba ambao wanaleta. Hiyo nyumba ambao wanaleta ni kitu 1.3 million. Anasema hiyo nyumba kwa unataka kununua ni 1.2 million au ni 2 million. Wacha tuseme hata ni 2 million. Lakini wacha tuende na 1.2 million kulingana na mdomo yao. Niseme mtu ambao anafanya kazi kwa serikali ambao analipwa 30,000. Huyu mtu anafanya kazi kwa serikali analipwa 30,000. 30,000 toa 3% yake. 3% ya 30,000 ni 900. Unapata 900 kwa 30%, kwa 30,000. Hii 900 shillings anakatwa. Hiyo 900 times 12, hiyo 900 times 12 ambao ni kwa mwaka, 1 year. 900 times 12 ni 100 kwa mwaka ambao analeta 10,800. Hiyo ni pa year. 10,800 ya amelipa per year kwa sababu ya hiyo nyumba. Hiyo 10,800 sawa, divide by 1.2 million. Divide by 1.2 million kwa sababu 1.2 million ni bei ya nyumba ambayo hiyo nyumba ya Ruto amejenga. Sawa, mwaka moja divide na 1.2 million hiyo pesa. Inamaanisha kwa mwaka serikali itakuwa na kukata 10,800. Okay? Hiyo 10,800 per month, per year ambao wanawakata hiyo pesa divide by ile pesa yao ya rate ya nyumba yao ni 1.2 million. Ukidivide 10,800 kwa 1.2 million unapata 111. 111 hiyo ni years. Kwa sababu gani? Ile pesa ulichange kwa years. Hiyo ni kwa year. Sasa na means utaishi kwa hiyo nyumba 111 years ndio ulipe hiyo pesa. So ni nani, mtu gani anaishi maisha ya 100 years? Au mtu gani anaishi maisha ya 50 years? Ukiishi sana ni 60, 60 something. Hiyo ni ukora ambao wako nayo. Narudia tena, hii mambo Ruto anasema hii pesa tunakata 3% si ushuru, ni pesa yako. Wacha tuseme ni pesa yetu, ni yeye anatuwekea pesa yetu, serikali anakuwekea pesa, serikali mwizi anakuwekea pesa. Aya, anasema kama example, unafanya kazi kwa serikali unalipwa 30,000. 30,000 toa 3% yake inabaki ni 900. Hiyo ni 900 ambao utakatwa kwa kila mwezi. So tunapiga kwa kila mwezi, kuna mwezi ngapi? 12. So piga 900 times 12 unapata nini? 10,800. Hiyo ni per year. Per year unalipa, unakatwa nini? 10,800 na serikali. Hiyo divide by 1.2. Hiyo pesa divide by 1.2 million ambao ni rate ya nyumba yao. Unapata nini? Unapata 1111. Hiyo ni years. Ni nani ataishi kwa hiyo mwaka? Swali ni hiyo tu. Nani atakuishi mwaka 111 years? Hakuna. Sasa hiyo ndio wizi anafanya.
Hiyo ndio wizi anafanya. Enda ufanye hesabu yako upate yako ni gani.